Wawakilishi wadi wa kaunti ya Embu wametishia kuanzisha utaratibu wa kuwabandua madarakani mawaziri wa serikali ya kaunti hiyo kufuatia madai ya utepetevu, utendakazi duni wa kazi na ukiukaji wa katiba. Haya yanajiri kufuatia maswala yaliyoibuka dhidi ya waziri wa fedha wa kaunti hiyo Profesa Joe Kamaria kufuatia ripoti ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali kuhusiana na ubadhirifu wa fedha.
Wawakilishi wadi Embu wametishia kuwatimua afisini wanachama wa kamati ya utendaji wa kaunti kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo. Tishio hili linajiri baada ya Profesa Joe Kamaria, ambaye ni mwanachama wa kamati ya utendaji wa fedha na mipango ya uchumi, kuhojiwa kwa kina na kamati ya hesabu za umma ya kaunti kufuatia ripoti ya mkaguzi wa hesabu kuhusu mfuko wa mapato wa kaunti kwa mwaka uliopita tarehe 30 Juni, ambayo ilibaini ubadhirifu wa pesa.
Tumeshuhudia kwamba pesa mingi zimeweza kupotea katika kaunti yetu ya Embu. Moja ikiwa ni unsupported imprest ambayo inaudhi sana kwamba afisa wamekuwa wakichukua pesa na hawarudishi document ama makaratasi kuonesha vipi pesa imetumika. Zaidi ya shilingi milioni 20 imejitokeza.
Wakati wa kikao hicho ilibainika kwamba dawa zenye thamani ya shilingi milioni 7.9 ambazo zilikuwa zimepeanwa kwa kaunti zilikuwa zimeharibika katika ghala la hospitali ya rufaa ya Embu. Profesa Kamaria alishindwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusu sababu ya dawa hizo kuachwa bila kutumika, hasa ikizingatiwa kuwa kuna upungufu mkubwa wa dawa katika kaunti.
Wengine wana demand, wanauliza tutapata dawa wapi? Kumbe dawa zimeharibikia hapa General Hospital kwa store na zijakuwa delivered to the concerned dispensaries. Tumesema hivi, huyu waziri afanye kazi.
Ripoti hiyo vilevile imefichua kwamba shilingi milioni 5.8 zilitolewa kwa kampuni mbili za sheria bila idhini ya baraza la kaunti au maelezo ya malipo. Zaidi ya hayo, shilingi milioni 11.1 zinazodaiwa kuhifadhi wanakandarasi walioshiriki miradi ya maendeleo zilikuwa zimepotea kutoka kwenye akaunti za kaunti.
Pia tumeona kuna mali mingi wanaenda wanatumia pesa bila sheria, japo pe yenye tunaokota pesa nayo iko na era yenye bado haijakuwa handed over kwa county government of Embu. Sahii pesa ikipotea hatuwezi jua imepotelea wapi.
Waziri huyo amepewa siku 7 kutayarisha hatua zilizochukuliwa kurekebisha kasoro zilizoainishwa na ofisi ya mkaguzi wa hesabu na kuripoti kwa bunge la kaunti. Joylin Akware, Runinga ya KU.